Tunapeana mwendelezo kuhusiana na mlipuko wa Marburg. Sasa kubwa ambalo leo limeweza kutufikia ni kuhusiana na kituo cha Afrika cha kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC kimetangaza mkakati wa kuweza kukusanya kwa haraka nguvu kazi na mahitaji muhimu ili kuweza kuisaidia nchi ya Tanzania Kukabiliana na mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa Marburg, ambapo mpaka sasa imerekodi mgonjwa mmoja. Na kama utakuwa nakumbuka vizuri, tangazo hili lilitolewa mwanzoni mwa juma hili baada ya mkurugenzi wa shirika la afya ulimwenguni WHO Dr. Tedros Adhanom kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alithibitisha kuwa kisa cha ugonjwa huo wa Marburg kilipatikana katika mkoa huo wa kaskazini magharibi mwa Kagera. Sasa katika taarifa kwa vyombo vya habari, Wizara ya Afya pamoja na maafisa wa WHO imefahamisha kuwa wataalamu wa afya wanafuatilia kwa ukaribu wagonjwa 25 wanaoshukiwa kuwa na ugonjwa huo. Ili kuunga mkono juhudi za serikali ya Tanzania, wakala wa afya ya umma wa Umoja wa Afrika umetoa dola za Marekani milioni 2 ili kuimarisha hatua za haraka za kukabiliana na hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kupeleka wataalamu wa afya ya umma katika eneo hilo na kuimarisha uchunguzi na kuimarisha udhibiti wa kesi. Moja kati ya taarifa, huu ni mwendelezo bila shaka kupitia Kizuri Digital tulikuletea hii taarifa, na leo rasmi mwendelezo juu ya Afrika imeweka wazi kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC kuweza kuisaidia Tanzania kukabiliana na mlipuko wa Marburg. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.